Huyo hapo, huyo hapo unamuona huyo, huyo unayemuona hapo, huyo ndo dada yake Joti huyo. Huyo ndo Malkia Elizabeth. Unayemuona huyo hapo. Mtu oya sio poa baba, binadamu. Wanangu, familia ya Metro Media TZ, I hope mpo poa. Karibuni sana maskani kijiweni. Naitwa DZ Don David Don aka Mr Newspaper. Bwana wanangu, mimi nina jambo. Ukiniona nimekaa mbele ya kamera hii ujue mimi nina jambo. Na jambo lenyewe bwana, weekend hii iliyoisha Jumapili fulani baridi imepoa kabisa. Nilipata mwaliko, au sio bwana, kwenda kwenye party fulani, birthday fulani ya mwanadada ambaye kiukweli tokea naianza safari nilikuwa sijui wapi naelekea na shughuli ni ya nani. Au sio bwana, mwanangu kaja kanipitia ni one time mbili, tukaibuka zetu hapo maeneo ya Mabibo hapo Ruanga, au sio bwana? Tukaenda sehemu fulani hivi, kilonchi fulani kimenyooka cha kibabe, party ya watu wachache, kibosi kabisa, imekaa kiswazi nzuri balaa, au sio bwana? Ilikuwa sio kinyonge, gusa achia twende kwao. Moja mbili, moja moto, moja baridi, kibosi kabisa, au sio bwana? Sasa baadaye nikauliza, oya, huyu tulikuja kwenye birthday yake nani? Oya wanangu, mimi nawaambieni, jamaa si ananichana, anaambia huyo dada yake Joti. Dada yake Joti, huyo ndo dada yake Joti. Toka huyo ndo Joti. Bwana oya, watu wanaishi maisha ya kifalme, watu maisha ya kibosi kabisa. Yaani watu wapo kwenye system. Yaani wewe umewahi kumuona wapi kwanza dada yake Joti? Joti si maarufu, lakini watu hawahangaiki na umaarufu wa kaka yake, mtu hahangaiki na umaarufu wa kaka yake. Yaani watu wamekaa kwenye kifu, upendo, amani tele na maisha mengine yanaendelea. Na sio kwamba wanabaniana, hapana, ni system tu za maisha watu wamejiwekea, mzee baba. Watu hawakurupuki. Sio wewe si fulani ndugu yako mmoja maarufu, basi nawe unasafiria kupitia umaarufu huo huo unaenda kumchafulia mtu gamba lake mwanangu. Sio kweli. Watu wanakaa kwenye kii, wanaelewana na maisha yanaendelea, na sio kwamba hawasaidiani, wanasaidiana vibaya ovyo, au sio? Lakini walishaamua kuishi kwenye maisha ambayo bwana we kaka, wewe ndo maarufu, mimi naishi maisha yangu. Mimi sitosafiria upepo wako wala nini, mimi nitaishi maisha yangu. Oya, mimi nikauliza mara mbili mbili, oya wanangu, sio kweli bwana. Huyu ndo dada yake, oya huyu dada yake Joti, mimi nakupa since day one huyo, yani huyo ameishi na Joti miaka nenda rudi, tokea halola peche hamna kitu miaka hiyo. Nishike nikushike hiyo baba. Nakwambia watu wamevumiliana katika kila hali na hawajatemana wala nini, na wanaishi ile ginja ginja, no chuki no nini, lakini kila mtu na lifestyle yake, au sio bwana? Dada anaishi maisha yake, Joti anaishi maisha yake. Wewe tokea umekaa, wewe tokea umeishi umekaa, ushakutana na dada yake Joti kwenye mitandao, sio wapi wapi? Hamna. System tu baba. Watu wameamua kuishi maisha yao. Unajua kwa sababu gani mimi nimeleta mezani ili wanangu? Oya, kuna watu ndani ya familia zao mtu mmoja akiwa maarufu basi wamekuwa maarufu kijiji kizima, ukoo mzima, familia, kila mtu maarufu. Ukimgusa kidogo utasikia unajua mimi ndugu yangu nani? Wewe unanijua mimi vizuri. Kisa ndugu yake maarufu. Maisha endi hivyo wanangu. Maisha endi hivyo. Kama ndugu yako maarufu au sio bwana? Wewe kaa kwenye kii, tafuta naye umaarufu wako. Kama unaona umaarufu kazi rahisi, tafuta naye channel yako mwanangu, ukae juu pale on top, watu wakujua, wakufahamu na wewe usafiri. Oh, mimi ndugu yangu maarufu, na wewe nani kakwambia bwana mambo hayo? Huyo ni ndugu yako wewe. Chafulia na CV tu. Yaani unakuta mtu ndugu yake maarufu basi ndo tunajuta mitaani kwa tukae tukanywa maji yakashuka. Eka eka kila, yani yeye kila kitu anakijua yeye. Wewe unajua wewe ndugu yako umaarufu huo kwa upatapata vipi baba? Au unarahisisha mambo? Basi nikakutana na dada yake, oya. Oya, yale ndo maisha baba. Dada anaishi maisha yake.
Kipati fulani hivi cha Kiswahili Swahili, yani kimekaa ka Kiswahili Swahili, si unajua mambo ya Kiswahili Swahili. Nilikutunza basi na wewe nitunze, maisha mengine yaendelee. Afu mtu hata yani unajua hata haringi, hata hawazi. Hivi unajua umaarufu wa Joti wewe? Hivi unajua ustaa wa Joti wewe? Joti maarufu, star star kabisa. Comedy nzima inajua, ina appreciate kwamba katika comedy hii bwana kuna mkongwe na bado anafanya vizuri. Sasa ana familia yule, ana watu behind mzee, lakini sio watu wa show off wala nini, watu wamenyuti na maisha yao yanaendelea, yani hamna makelele, hamna nini. Basi niwaambie basi humo humo kwenye birthday hiyo dada yake Joti, baba Elizabeth huyo, malikia kabisa huyo. Nikakutana na mama yake Aba. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.